Juma la tatu baada ya wanafunzi wa sekondari ya msingi kuanza masomo yao, hali kwa msichana mmoja anayeishi na ulemavu kaunti ya Turkana ni tofauti. Christine Ekusi ameshindwa kuendelea na masomo yake katika shule iliyohitajika kuendelea gredi ya 7 kutokana na hali yake ya ulemavu. Sasa azma yake ya kujiunga na shule ya wasichana ya Comboni mjini Lodwar huenda ikadidimia kutokana na umaskini. Cheboit Emmanuel anaarifu kutoka kijiji cha Katapakori, Turkana.
Nyumbani katika kijiji cha Katapakori tunampata Christine Ekusi. Binti huyu wa miaka 14 na anayeishi na ulemavu bado yuko nyumbani baada ya kukamilisha masomo ya gredi ya 6. Wenzake aliokuwa nao shule ya Katapakori wakiendelea na masomo shule iliyo kilomita 5 kutoka hapa. Kwake Christine, matembezi ya kilomita 5 kila siku hadi shule ya St. Mary's ni magumu kwake.
Sasa alisoma shule ya Katapakori na ameitwa mbali, alifanya SBC. Sasa anaitwa mbali karibu kilomita 30 na hakuna transport ya kupeleka kwa hiyo shule.
Christine aliyetakiwa kuendelea na shule ya bweni ya Comboni iliyo zaidi ya kilomita 30 kutoka kwao nyumbani ameshindwa kuendelea kwa hali ngumu ya familia yake.
Nasema sasa vile mtoto ameitwa shule ya pesa na hata chakula hakuna. Sasa naona tu heri nipambane na chakula, mtoto tu akae nyumbani kwa sababu pesa hakuna hata ya kukula.
Christine aliyopoteza mguu wake mmoja miaka 4 iliyopita amekuwa akitembea kwa kutumia vyuma hivi akiwa na imani na ndoto yake ya elimu.
Mamangu hana usaidizi yoyote wa kunisaidia kunipeleka shule. Na mimi nilikuwa nataka mtu anisaidie nitimize ndoto zangu nikuwe daktari. Na hii crutches niko nayo inaniumiza, siwezi tembea hadi mbali sana, inaniumiza.
Anatakiwa join junior secondary school, na kwao vile tumetembea tukaona hawana chochote, hawana vyakula, kuna ukame.
There's a little problem with taking the girl child to school. So my appeal today is to well-wishers. Please, if you can join us, come on board.
Kwa sasa Christine ana imani kuwa karibuni atajiunga na wenzake kuendelea na elimu yake ya sekondari ya msingi. Ni changamoto ya mwanafunzi Christine Ekusi, msichana mlemavu anayetarajiwa kujiunga na elimu ya sekondari msingi. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Katapakori iliyoko Lodwar, eneo bunge la Turkana ya Kati.